Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mimi naitwa Hamisi Hassan Dambaya, ninatokea Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI. Kazi kubwa tunayoifanya ni kufanya utafiti wa kilimo katika nchi yetu ya Tanzania kwa mazao mbalimbali, miwa, mahindi, mtama na mazao mengine. Lakini baada ya hapo mimi nikahamia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mlimani TV pamoja na Mlimani Radio. Pamoja pale nilikuwa ni afisa habari, lakini pia tulianzisha redio Mlimani pamoja na Mlimani TV kwa ajili ya wanafunzi ambao wanakuja kusoma public relations, journalism pamoja na mass communication. Baadaye mwaka 2014 nikateuliwa na Rais Kikwete kwa mjumbe katika Bunge Maalum la Katiba. Ilikuwa mwaka elfu mbili kitu kama 14. Baada ya hapo 2016 nikateuliwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, na baadaye sasa hivi niko Taasisi ya Utafiti wa Kilimo. Kwa hiyo kwenye hii michakato ya ajira nimeiona Star TV ni ikiwa private sectors, nimeona inavyofanyika, nimeona ndani ya serikali inavyofanyika. Kwa hiyo kidogo naweza nikashare na nyinyi kama alivyosema Paul, kushare tu mambo ya msingi ya namna ambavyo tuna kwa nini huyu mtu anaajiriwa, kwa nini huyu mtu haajiriwi. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kuna ajira za aina mbalimbali, kuna ajira za serikali, lakini pia kuna ajira za sekta binafsi, lakini sasa hivi kuna kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa kuwa nimeombwa kuja kuelezea uzoefu wangu wa ajira ndani ya serikali, nitafanya hivyo, lakini pia nitaruhusu kushare uzoefu na maswali mbalimbali. Kwa hiyo huyo ndio Hamisi Hassan Dambaya ambaye Paul alikuwa anataka kumwelezea kwamba ni nani hasa. Tumeelewana vizuri eh? Asante. Sasa tuje kuangalia swala zima la ajira. Lazima kwanza tuangalie ajira ni nini. Ajira ni mkataba. Yaani huo ndio hiyo tafsiri halisi ya ajira. Ajira ni mkataba wa pande mbili, kwa maana ya kwamba ya mwajiri pamoja na mwajiriwa. Kuna kuwa na watu wawili wanaingia huo mkataba, na huo mkataba unalindwa kwa mujibu wa sheria, kanuni pamoja na taratibu. Kwa hiyo hata mmoja wenu akitaka kuuvunja, kuna taratibu ambazo zimewekwa pale ili uweze kuvunja huo mkataba. Kwa hiyo unapoomba kazi yoyote, kitu cha kwanza cha kukumbuka ni kwamba sasa unakwenda kuingia kwenye nini? Kwenye mkataba baina yako wewe pamoja na mwajiri. Kwa hiyo unapokwenda kuingia kwenye mkataba, lazima ujipange kutekeleza masharti yaliyomo katika ule mkataba. Kwa hiyo ukifikiria tu ajira, fikiria kwamba huko nakokwenda naenda kuingia kwenye mkataba. Sisi kwenye serikali tunasema kwamba utatakiwa uingie saa 1:30 asubuhi, utoke saa ngapi? 9:30. Si kinyume chake. Utapewa likizo siku 28 kwa mwaka. Kwa hiyo utapewa extra duties kama utakwenda muda wa ziada saa 9:30 mpaka labda saa 1 na vinginevyo. Kwa hiyo kama una jambo lako lingine unalolifanya sasa, lazima ukumbuke kwamba unaingia kwenye ndoa baina yako wewe na nani? Na mwajiri. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya ajira. Lakini sisi ama waajiri, iwe serikali ama mtu binafsi, anataka vitu gani katika ajira? Na watu huwa wanafeli kuanzia wapi? Jambo la kwanza ambalo mwajiri anataka kuliona ni uwezo wa kazi. Kwa mimi ninapokuita wewe kwenye ajira, kitu cha kwanza ambacho nitakitambua tokea siku ya kwanza unapofika ni uwezo wako wa kazi. Ukifika tu najua huyu, ukifika tu kwenye useni najua kwamba huyu anaweza kazi na huyu hawezi kazi. Kwa nini? Uwezo wa kazi unapatikanaje? Uwezo wa kazi unapatikana kwa kujitengeneza wewe mwenyewe. Yaani uwezo wa kazi hautengenezwi na chuo, hautengenezwi na shule, hautengenezwi, unautengeneza wewe mwenyewe pale unapozaliwa. Ndio uwezo wa kazi unapoanza. Maana sasa hivi utakuta mtu amemaliza chuo kikuu afu anakuambia kwamba naomba kazi. Sasa mgogoro unaanza, unamuuliza kazi gani? Anakuambia kazi yoyote ile mimi nitafanya.
Mimi kuna kijana mmoja alikuja akaniambia naomba kazi, nikamwambia kazi gani? Kazi yote. Nikamwambia mimi nyumbani nahitaji mlinzi, amaliza degree. Nikamwambia uko tayari kuwa mlinzi? Sasa kama wewe mwenyewe hujitambui kazi yoyote ile, unasema niambia kazi yoyote ile utafanya, maana yake hata ukiitwa kwenye interview huwezi kufanya nini? Kupata ile kazi. Kwa hiyo kosa ambalo huwa tunalifanya, huwa tunaanzia pale ambapo unapozaliwa. Kwa hiyo kama kazi unayoitaka huijui, maana yake huwezi ukaajirika. Tumeelewana eh? Kwa lazima kwanza, jambo la kwanza uhakikishe hii kazi ambayo mimi naiomba na uwezo nayo, lakini pia sio uwezo tu, uipende kazi ambayo unaitaka. Na kama kazi ambayo unaitaka, mimi huwa na formula yangu moja. Mimi huwa sifikiri nimesoma degree ya sheria ili niwe mwanasheria. Kama sipendi kuwa mwanasheria, sipendi tu na sitofanya. Kwa kitu cha kwanza, wadogo zangu, ni kile amini kabisa. Je, kile jiulize wewe mwenyewe, kile unachokisomea ndicho ambacho ulikiwaza na unakipenda katika nafsi yako? Ukisha kijua hicho, maana yake utafanikiwa. Mimi wakati niko form 2, baba yangu alitaka niwe daktari. Tukabishana sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaja nikaferi physics na biology. Nikamshukuru, nikasema kwamba hapa nimeshamtoa nje ya kile ambacho yeye anakitaka. Kwa sababu mimi mwenyewe nilimwambia, mimi niko darasa la kwanza, siku ya kwanza nimeenda shuleni, nimekutana na mwalimu wangu, alikuwa anaitwa Mwalimu Rehema, darasa la kwanza. Mwalimu Rehema alitupa, mimi nilikuwa nimesoma madrasa, kwa hiyo nilikuwa najua kusoma na kuandika. Mwalimu Rehema akawa anatufanyia, walimu wa zamani walikuwa wana nini moja mzuri sana. Ukifika siku ya kwanza wanafanya assessment kujua uwezo wako. Huyu ana uwezo gani? Huyu tahira watamjua. Sio, yani kila mtu atamjua kuanzia darasa la kwanza. Alivyonipa nilivyosoma akaambia kwamba wewe utakuwa mtangazaji darasa la kwanza. Wewe utakuwa mtangazaji. Basi ile haikutoka mpaka nimekuwa mtangazaji. Nimemaliza form 6, mimi nimechaguliwa nikafanya sheria. Lakini sikwenda kufanya sheria. Niliacha. Kwa sababu sikupenda kuwa mwanasheria. Na bahati nzuri niseme mamangu alikuwa anafundisha pia madrasa. Kwa hiyo alikuwa anasema, mama wanyika alikuwa anasema, hivi hawa wanasheria kweli wataingia peponi hawa? Yes, kwa hiyo sikupenda kabisa kuwa mwanasheria. Kwa hiyo nilianza form 6, sikuendelea na chuo. Sikuendelea na chuo, nikakaa, baadaye nikaenda kufanya kozi fupi ya uandishi wa habari. Nilipomaliza tu kumaliza kozi fupi ile, ndio nikaomba Radio Free Africa. Ndio tukaanza kazi na kina Po. Kwa hiyo kilichonifanya nashukuru mpaka leo, kazi ambayo ukiniuliza mimi ambayo naipenda ni uandishi wa habari. Yaani hizi nyingine ni majukumu tu ya kitaifa, unapewa nenda kawe mkurugenzi, unakwenda unafanya, ukitoka unarudi huku huku, unakuja kufanya kazi ile ambayo iko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usifanye kazi ambayo haiko kwenye moyo wako. Na siku zote ukifanya kazi ambayo haiko kwenye moyo wako hutofanikiwa. Yaani unakufa masikini huku unajiona, kwa sababu ile kazi huipendi. Lakini kazi ukiipenda unahangaika nayo. Yaani mimi wakati niko Radio Free Africa pamoja na Star TV na hao wengine ambao tumewataja hapo, tulikuwa tunafanya kazi sisi bila mwajiri wetu kutuambia fanya kazi hii. Sisi wenyewe tunafanya kazi, kwa sababu kila mmoja pale aliingia kwa kuipenda ile kazi. Kwa hiyo mwajiri anachoangalia jambo la kwanza ni je, ile kazi unaijua, unaipenda? Kama kazi unayoiomba huipendi, hata sasa hivi unaweza ukafanya maamuzi mengine, ukaenda kwenye kazi ambayo unaipenda na utafurahia kile ambacho unachokipata. Juzi nilikuwa namsikiliza msanii mmoja Isha Mashauzi. Nilikuwa namsikiliza kwenye interview yake, anasema kwamba mimi nilikuwa nesi. Unajua nilistuka. Anasema nilikuwa nesi lakini sikuipenda hiyo kazi, nikaacha nikaenda huku.
Na ukisikiliza stori za watu aina hiyo, wako wengi sana ambao waliamua kuacha kile ambacho kwa wakati ule wanakiona hiki sicho ambacho kiko kwenye nafsi yangu. Kwa nyinyi wadogo zangu, kama ukiona kwamba upo kwa sababu baba amekuambia, mimi nilibisha tu kitu kwa baba ameniambia, mama ameniambia, basi unaweza kusema kwamba mimi hapa nimesomea uhasibu. Hapana, uhasibu huu uwe tu nimeusomea, ngoja nikasome kitu kingine. Bado mko wadogo, mnaweza mkafanya maamuzi hayo. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaomba kazi ile ambayo anaitaka. Kuna watu, mimi nimekuwa kama nasema hapo mwajiri. Kuna watu tunawaajiri pale, wanamwajiri ndani ya miezi 6 nakwambia mimi nimekuja mkuu, nataka nitoke kwenye ualimu. Uende wapi? Mimi nataka kuwa afisa biashara. Naona kwamba hilo kosa tayari. Kama unataka kuwa afisa biashara, kwa hiyo kwa nini ulikuja kwenye ualimu? Mama tu aliniambia niwe mwalimu. Mmeona eh? Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza. Kwa hiyo niwaombe tu au niwashauri tu, cha kwanza mwajiri anachotaka, kazi ambayo unaiomba basi iwe ndani ya moyo wako. Na anaijua, anajuaje kama hii kazi iko ndani ya moyo wako? Kwa sababu utafika tu kwenye usaili, atakuuliza tu vitu fulani fulani, atajua kwamba huyu amekuja tu kupata check number ili aajiriwe, akisha kuajiriwa basi maisha yaende, lakini ufanisi hautokuwepo. Namna ambavyo wewe mwenyewe unauzika kwenye soko, kwamba wewe kabla ya kwenda kutafuta kazi jiulize, hivi mimi ninauzika? Mimi nauzika kweli? Nikienda kwenye interview ninauzika? Kuna dhana ambayo imejengwa kwamba upati kazi lazima uwe na network. Yaani hiyo ni dhana tu. Dhana. Mimi wakati nipo mkurugenzi, kuna kipindi unatangaza kazi unapata nisaidie, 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 lakini unachosema ni kwamba hapana. Sasa hivi kwa mfano kwenye serikali taratibu ziko wazi kabisa. Kwanza kwenye ile timu ya usaili sio kama timu ambayo inajuana. Wanaweza wakaja watu 6, lakini kila mtu ametoka alikokujua. Kwa hiyo hata pa kuanzia hujui. Kwa hiyo ile dhana kwamba kuna mjomba wangu atanisaidia au kaka yangu atanisaidia au nani, ile dhana ukitaka kuingia kwenye kazi wewe iondoe. Sisi waajiri, yani wakati mwingine unajikuta kwamba umepata majina mengi ya watu. Mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja tu, hivi haya majina yote nilioletewa kwamba niwasaidie hawa wasiokuwa na ndugu wa kusaidiwa watapataje? Kwa hiyo matokeo yako yanasema kwamba unakaa kimya, hufanyi chochote, huingizi mkono, unaacha wenyewe wafanye nini? Washindane. Sasa unaposhindana ndio inapokuja ile swala la uwezo wako wa kuuzika katika soko. Je, wewe mwenyewe unauzika ukijiangalia? Na mtu unaweza ukajipima wewe mwenyewe tu kwamba hivi mimi kweli naweza nikapata kazi? Unajua mimi siwezi kupata kazi, siwezi hii interview siwezi kushinda kwa sababu nyingi sana. Lakini sababu kubwa na hasa ambayo iko sasa hivi ambayo wengi mnafeli, mko nje kabisa na mambo yanavyokwenda duniani na nchini. Yaani mko nje kabisa. Unakuta mtu amekuja pale anamaliza degree, yaani kikubwa ambacho anacho ni kile alichofundishwa shule. Na hata leo mkiambiwa kwamba kesho kuna kazi TRA, cha kwanza mnakwenda kufanya ni kupekua ya kwenye vitabu. Umeona, yani kwamba kesho unakwenda kwenye interview mnaanza kugugo. Sasa ile sio uwezo wako, ile ni ile uwezo wa kukariri. Kumbe mtu atakuja pale atakuuliza mambo ya kawaida kabisa ambayo ukiyaweza hayo unaweza kujibu. Mtu atakuuliza kwamba umekuja kuomba kazi hapa, mtendaji wa mtaa ni nani? Hata hapa tukiuliza mtendaji wa mtaa ni nani, huwezi kupata majibu. Ama utayapata lakini sio vile. Yaani mtu amjui mtendaji wa mtaa, mtendaji kata, amjui afisa tarafa, amjui DC, amjui mkurugenzi, amjui waziri. Hayo ndio mambo ambayo yanakwamisha, kwa maana ya kwamba tuko mbali na mambo ya dunia na mambo ya nchi yanavyokwenda.
Simba Banking ni nini?
Ni benki.
Benki?
Yup.
What?
Benki ni sim banking.
Hebu niambie zaidi.
Haijawahi kuwa fasta hivi. Fanya malipo fasta kwa kuscan QR code zinazopatikana kwenye migahawa na maduka mbalimbali bila stress. Pata uhuru wa kutosha kufanya malipo ya bidhaa na huduma fasta kwa kuscan QR code bila kukwama ukiwa popote pale muda wowote. Pakua mzigo mpya wa Sim Banking app kwenye simu yako leo. Benki ni Sim Banking.
CRDB Bank.
Kwa mimi ni washauri wadogo zangu kwamba kujenga utamaduni wa kufuatilia mambo, na haya mambo unayafuatilia kwa kusoma magazeti, kuangalia TV, kuangalia taarifa ya habari, ndio unakwenda kujitengeneza kuuzika kwenye soko la ajira. Ndivyo vitu ambavyo mwajiri anavihitaji. Uangalie taarifa ya habari, yaani taarifa ya habari ikianza wewe unanyanyuka. Haya, muda wote 24 hours wewe kuweka earphone zako unasikiliza Diamond anaimba nini, lakini usikilizi kwamba leo rais amesema nini. Yaani hupati hamu, hushawishiki. Yaani katika age kama hii mtu kusema kwamba leo nimfuatilie rais yuko Misri amezungumza nini. Sasa siku ukifikia uwezo huo, ndio siku uwezo wako wa kupata ajira unapopanuka. Yaani siku ukifikia uwezo wa kusema kwamba leo nimsikilize Mheshimiwa Rais anasema nini, yuko Misri, ndio siku ambayo uwezo wako wa kupata ajira unaongezeka. Lakini wewe ukiamka asubuhi, Wema Sepetu, sijui Nandy, sijui yani kafanya nini, yani vistori fulani fulani hivi, vile vistori vinatengeneza kichwa chako nini, umbea tu, si zaidi ya lingine. Nani sijui bwana wake nani sijui kafumaniwa sijui yani hivyo. Alafu huyo mtu ndio ni graduate, amemaliza chuo kikuu, ndio anatarajiwa kuitwa na mwajiri ampe nini? Ajira. Lakini hizo ndizo thinking zake. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaviona. Na ukimwita mtu kwenye interview ukaanza kuzungumza naye, unajua kabisa huyu ndio akina Nandy, kina nani, kina nani. Umeona eh? Sio Harmonize katoa mwimbo mpya ya mzuri sana. Ukiusikiliza ule wimbo wenyewe unasema kwamba Mungu wangu, huu ndio wimbo ambao huyu mtu baadaye anatakiwa kwenda kufanya nini, kutengeneza. Yani huelewi, unasikiliza kwa kweli, haya ndio maisha ambayo hawa wanakwenda kutafuta ajira. Kwa hiyo unajitengeneza wewe mwenyewe, na ukianza kujitengeneza wewe, fuatilia hivyo vitu tu, utaona. Na mimi nakupea ndani ya mwezi mmoja, fuatilia waziri mkuu anasema nini, Mama Samia anasema nini, mawaziri wanasema nini, angalia taarifa ya habari, alafu itwa kwenye interview kama utashindwa au kama utakosa. Lakini kitu kingine cha msingi, mwajiri anataka nini? Mwajiri anapokuita kwenye, anapotaka kuajiri, anataka nyaraka mbalimbali. Nyaraka zako uwe nazo. Nyaraka zako, nyaraka za muhimu ni kama vile CV yako, cheti chako, sijui wadhamini wako kina nani, watu kama hao. Kuna watu hapa hata CV hawana, si ndio? Ukiwaambia kwamba leta CV yako, ndio anaanza CV inaandikwaje? Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo mwajiri akikuita pale anataka kwamba kujua CV yako. Kwa hiyo kama hamna CV zenu, weka CV yako vizuri na tafuta watu wanaoaminika waweke pale kama wadhamini. Vitu vingine ambavyo tunaviangalia ni kwa mfano kwenye vyeti hapa, weka vitu ambavyo ni vya kwako, msiweke vitu ambavyo ni vya kubuni vya watu, vyeti feki na nini, athari zake zitakuja kukumaliza baadaye. Lakini masharti ya tangazo la ajira, je, ukija pale na kuangalia umefuata kweli wakati unaomba hii ajira ulifuata masharti? Na kusema kwamba mwisho umri miaka 45, elimu certificate, wewe unaweka elimu degree, hiyo inakuwa haipendezi. Kingine ambacho tunakitaka, nimezungumza huko mwanzoni, ni kujituma pamoja na uaminifu.
Na mwajiri anagundua siku ya kwanza tu kuita kwenye interview, anagundua kwamba huyu mtu huyu ni tapeli, huyu mtu huyu ni mkweli, huyu mtu huyu kweli anapenda kazi. Sasa kujituma na uaminifu kuna kujaje? Wakati mwingine mtu umemaliza hapo, umeenda kwenye interview, ehe, sasa hivi huko uliko unafanya kitu gani? Si ndio eh? Unakuta mtu amemaliza kwamba sina kazi yoyote. Kwa hiyo mwajiri asijua kwamba huyu ni mvivu tu, kwa sababu kama kamaliza chuo kikuu hivi hata kumsaidia kufagia mamake hawezi. Yaani yeye hana kazi yoyote. Anaamka asubuhi, anaoga, akishaoga ameweka smartphone yake, yuko kwenye WhatsApp mpaka jioni. Lakini kwambia kwamba ukimwambia kwa mwajiri kwamba mimi sasa hivi kuna biashara yangu ya kuku, mnafuga kuku wangu pale na nini, ajua huyu mtu mbona anajiamini hivi, kuna vitu vya ziada ambavyo anavifanya. Kwa hiyo unaangalia, yani mtu anakupima, anaweza kujituma, anaweza kazi, anaweza kuwajibika, ni mwaminifu. Hayo yote anayaona kwenye interview. Lakini kingine ambacho tunakizungumza, mwajiri, mimi nikikuita pale nataka nikupe kazi, naangalia, je, huyu mtu ana kitu gani cha ziada? Yaani usifiche kile kitu ambacho unacho cha ziada. Kwa mfano, unapofanya interview ama usaili wa kazi, ukipata nafasi ya kusema, unasema kweli kwamba pamoja na shughuli zangu za kazi hii niliyoomba, lakini mimi pia ni mcheza mpira mzuri. Umeona eh? Mimi pia ni mwimbaji mzuri, mimi pia ni mwalimu mzuri, mimi nina uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiarabu, Kireno, Kifaransa. Kwa hiyo mwajiri anajua kwamba huyu ana exception. Kwa hiyo lazima uwe na kitu cha ziada.
Sim banking ni nini?
Ni benki.
Benki?
Yup.
What?
Benki ni sim banking.
Hebu niambie zaidi.
Haijawahi kuwa fasta hivi. Fanya malipo fasta kwa kuscan QR code zinazopatikana kwenye migahawa na maduka mbalimbali bila stress. Pata uhuru wa kutosha kufanya malipo ya bidhaa na huduma fasta kwa kuscan QR code bila kukwama ukiwa popote pale muda wowote. Pakua mzigo mpya wa Sim Banking app kwenye simu yako leo. Benki ni Sim Banking.
CRDB Bank.
Umeona, unakuta mtu amejiweka kwenye Facebook yuko nusu uchi, amejiweka pale, amejianika kwenye Facebook. Ukija kuomba ajira, sisi waajiri, ngoja niwaambie kitu ambacho watu wengi hawajui. Sisi waajiri huwa tunafuatilia pia wakati mwingine kwamba huyu mtu anatokea wapi, tabia zake zikoje, anasemwaje, anazungumzwa vipi, tunaangalia. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tukisha kuona umejianika kwenye Facebook, tunaweza kwamba ndo huyu Rehema Musa ameomba kuja kuwa mwalimu au secretary au nini. Kwa hiyo mienendo yenu inakutengeneza wewe pia katika soko la ajira. Kwa hiyo muangalie sana. Unaweza kuona kwamba hivi vitu vidogo vidogo tu, kumbe ndivyo ambavyo vinafanya nini? Vinachafua mwenendo wenu wa kila siku. Maadili yetu. Yaani wewe mwenyewe jilee kimaadili, jitunze kimaadili, tuone kama utakosa ajira. Na hayo ni yale ambayo ya jumla ambayo waajiri sisi tunayangalia. Ndio maana ukija wewe watu watakuangalia, kavaa nini, sawa eh? Nywele zake amekata, amechana, amefanya nini, amekuja kama Rastafari, unasema kwamba huyu Rastafari imani yake hiyo labda na nini. Yote hayo huwa tunayaangalia na ndivyo ambao tunavitaka. Sisi tunataka watu ambao wakifika pale, nikikupeleka kule kwenye kazi, watu waseme kwamba kweli huyu mtu ni mwadilifu. Sasa uadilifu huwa hauonekani. Uadilifu ni wewe mwenyewe ulipo. Na uadilifu mara nyingi huwa unatokeaje? Uko kwa mfano huwa tunasema kwamba uadilifu sio maadili. Maadili umeambiwa kwamba haya ni maadili yetu. Yaani uadilifu Ni ile wewe mwenyewe tu peke yako uko ndani, alafu unajua kabisa hiki kitu sio kizuri, alafu unaamua tu kusema sifanyi hiki kitu kwa sababu sio kizuri. Huo ndio uadilifu. Yaani kwamba sifanyi mimi hiki, sio kwamba baba yuko hapa, mama ananiona au shangazi yuko hapa. Sifanyi hiki kitu kwa sababu hiki kitu sio kizuri. Basi ule ndio uadilifu. Sasa tukikuajiri, maana yake tunakupima kwamba hata ukiwa peke yako unaweza kusema kwamba mimi siwezi kufanya hiki kitu kwa serikali kwa sababu hiki kitu sio kizuri. Wengine wanaweza kwamba tunakuuliza nini, wewe umezaliwa wapi? Umeona, nimezaliwa Kigoma. Lakini mwingine anaweza kusema nashukuru mimi nimezaliwa Kigoma. Ni vitu ambavyo havifundishwi, haviandikiki, ni vitu ambavyo ni wewe mwenyewe kuko ulikofundishwa. Tunakushukuru umefika hapa kwa interview yetu na tutakupa majibu siku 2 au baada ya wiki moja. Umeona? Kwa mtu mzuri, kwa mtu ambaye anataka ajira lazima naye atajibu. Na mimi nawashukuru kwa maswali mazuri na Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa yote. Si mmeona hiyo tofauti? Kwa hiyo pale mwajiri ana dakika 2 tunajua kwamba huyu hata nikimpa ajira ataweza kuitendea haki ofisi yangu. Lakini tunashukuru kwa kuja, unanyanyuka haya. Lakini yote juu ya yote ni lile la kwanza kabisa mutembee nalo. Kuna mambo mawili ambayo muyaweke kwenye vichwa vyenu na mtembee nalo. Kwanza, fanya kazi ambayo roho yako inatamani kabisa ifanye. Iombe kazi ambayo roho yako ambayo inaitamani kabisa ifanye. Na kama hiyo kazi haijapatikana, unaweza ukaanza kuitafuta hata leo. Lakini na la tatu na la mwisho ni uadilifu, umakini pamoja na kujituma katika kazi.
Kwa majina naitwa Adnan Nasoro. Napenda kwanza kupongeza Tumaini Media pamoja na wadhamini wote katika kuandaa workshop hii muhimu sana, hasa kwa sisi vijana ambao ni kama niseme ni nguzo kubwa, ni kama ni chachu ya maendeleo katika jamii zetu na taifa kwa ujumla. Kwamba kwa siku hii ya leo kuna vitu vikubwa sana vingi sana tumejifunza kujiongeza katika masuala ya psychology na pia katika masuala ya mwajiri, kama wanataka nini na sisi tufanye kitu gani, kwa sababu kama interviews tunafeli sana tena sana. So tumepata vitu muhimu, nashukuru kwa hilo.
Kwa kila moja, ulimwengu usio na mipaka.
CRDB Bank, tunakusikiliza.